Sasa nikakuwa addict kabisa. So mimi nikuamka kwenda kutafuta sasa hiyo pombe. Nikikuta unakunywa ninaweka katambla. We ukinunua ukikuja unanigawia. Kwa sababu I cannot, siwezi kuhold.
Sasa ni vipi ulikuja ukabadilika? Bado uliendelea baada ya mtu kuaga ama?
My sister died. Wakati tulikuwa tunafanya mazishi, I was to become the master of ceremony. Wakati nilifika niko mlevi kabisa. Juu alikuwaga mkulino, mimi nikienda tu mahali kuna, nilikaona mkulino moja kwa mazishi. Nikasikia sasa mwili iende kwa shimo, nikaangalia ile funeral program iko hapa, huyu wanazika si mkulino. Nikauliza yule hiyo mama tulikuwa na yeye, na mbona mmetoa Wanjiru kiremba? Akaniuliza Wanjiru mgani? Huyu hata si Mkikuyu. Kumbe ni mimi nilienda mazishi different.
Hi Maina, how are you?
I'm good. I'm good.
You well?
Yeah.
Thanks so much for creating time and also for coming up and sharing your story. So I would like you to introduce yourself and then give us your story.
My name is Patrick Maina Kariuki. I was born in Naivasha at a place called Highland. My father's name is John Kariuki Maina, and my mother was Grace Wairimu. She's deceased. I was born in a family of 9 children, but one is deceased. Wakati nilikuja Nairobi, kwa sababu Naivasha we used to go to Full Gospel Church in Naivasha. I came to live in Kawangware. And in Kawangware, nikatafuta kanisa ya Full Gospel nikakosa kabisa. So I joined Deliverance Church Riruta na niliongozwa na pastor. Now he's a pastor anaitwa Peter Gashathi. So nikakuwa enrolled in Deliverance Church. I became an usher. And also I became a Sunday school teacher. Now we started preaching with a group called CYM, Christ for the Youth Ministry.
So you are an evangelist by then?
Yeah, yeah, I was an yes, you are right.
Or
Na wakati huo tukafanya kazi, remember I was a publisher. Tukafanya kazi na yeye, no, nikafanya kazi ya publishing, nikienda kanisa, nikiserve God. So in 1999 I got a fiancée and I married in church. Na tukapata after some year, after 2 years tukapata mtoto mmoja na her name was Grace Wairimu.
Was is she late?
No, she's now 23 years. Tulimpata 2000, the year 2001. Kwa hivyo when in 2001 nilianzisha kampuni yangu inaitwa Artline Images. Na Artline Images tulikuwa tunafanya printing, branding and publishing. Tukafanya kazi, nikafanya kazi mzuri sana, kazi ikakuwa mzuri sana. So in 2003 there, I had a friend who was in church. His name is Dr. Nganga. Na Dr. Nganga nikamwendea, I had a car nilikuwa nimenunua before I got married. Nikamwendea Pastor Nganga nikamwambia, no, Dr. Nganga nikamwambia mimi nataka gari kama hiyo yake. He was driving a Suzuki Escudo. Nikamuuliza ni pesa ngapi? He told me ni 1.4 million. Nikamwambia I'm going to give you half of the amount, the rest mimi nitakupatia gari ikikuja. So I gave him my check ya 800,000. Nikamwambia niletee gari. Lakini mzee alikaa na pesa yangu for 6 months. Nikaona huyu mzee ni kama amekula pesa yangu. Nikaona huyu mzee amekula pesa yangu. Lakini mzee akaniuliza,
Hakuwa anazungumza, mko mnazungumza ufuatilie.
tulikuwa anakuwa ananiambia ni sijapata color, sijapata, nimepata ya yellow, sijui nimepata, tunataka ile par. Ai, nikaona hapana. Lakini unajua sasa mahali nilikuwa naishi Kawangware, tulikuwa tunaenda, I was living in a single room and I'm married. So hata choo tulikuwa tunaenda kwa shamba, tulikuwa tunaenda outside the gate. Kwa hivyo unatoka ukikuja saa 5 ya usiku, ukienda choo, ukitoka kama umejifunga towel, ukirudi Unapigwa ngeta, karai inaenda na towel inaenda. So mzee akaona sasa huyu kijana ni mjinga, ananunua gari ya 1.4 awe akipaki wapi?
Na anakaa kwa single.
Na akaa kwa single room.
Lakini pia huku umefikiria.
Ah, si ati sikuwa nimefikiria, unajua ni ujana.
Ehe.
Yes, ni ujana, unajua naye ujana ni kali.
Ujana.
Sasa siku moja mzee akaniita together with my wife, akatuambia tukutane town, kuna mahali anataka kutupeleka. Unaona? So sasa tukaenda na bibi yangu, akatuchukua akatupeleka Donholm. Wakati alituchukua akatupeleka Donholm, mimi nataka aniambie pesa yangu iko wapi and where is my car? When am I getting my car? Na nataka kutesa na mimi ni kijana barubaru. So wakati tulienda Donholm, unajua umetoka Kawangware upelekwe Donholm, unakuta a stand, mambo ni tofauti, nyumba mzuri nini. Ah, akanionyesha, akaniambia, "This is my building, this is my," akahesabu kama nne, akaniuliza, "Ukianza kununua magari ya hiyo pesa utapata flat kama hii lini?" Lakini sasa bibi yangu alisema, alimwambia, "Hii na hapa ni kuzuri, this is a very good place." Akaita, tukaenda kwa mzungu ule alikuwa anauza hizo plot. Mzungu akaambiwa hawa watu, huyu kijana bibi yake amependa plot hapa, how much are you selling? Akamwambia. Wakati tuliingia tu kwa ofisi ya mzungu, mzee did not ask me for my opinion, alichukua checkbook. Unajua alikuwa na pesa yangu 800, akaandika check, akasema nimenunua plot. Na hii sasa nikaambiwa, wewe tafuta pesa ya title ufanye nini? Wacha hiyo ujinga uko nayo ya kuishi huko huko Kawangware nyumba single room na unataka gari ya 1.4 million. I was disappointed, Jael. Sasa mimi nilikuwa nataka kukaa vizuri juu nilikuwa nimenunua plot ingine huko Juja, half an acre.
Wewe unataka lifestyle.
Sasa mzee ananiambia Juja, wakati huo ni wakati Kibaki alikuwa anajenga Thika Road, na huko ukijenga the group ile inasemagwa ndio alikuwa anataka kujenge, kama sio hivyo anakuua. Sasa mzee akaniambia, "Don't go there." Okay, unajua ni yeye alikuwa amenilea from my youth. So mimi sasa nilianza kujenga Donholm, na to make the story short, tulihamia Donholm 2008. That is, hiyo ni wakati kulikuwa na vita ya post election violence, you remember?
Yeah, sure.
Wakati sasa tulienda sasa Donholm just after before sasa election ikue ifanywe nini, watangaze. We did not, we decided we are not going to go at our place in Naivasha. Kwa hivyo tutaenda, my wife and the two children, because I had two kids, wataenda wapi? Wataenda kwao Dagoretti. Sasa mimi nikaachwa wapi? Sikuwa nimeweka stima kwa nyumba yangu.
Mwanaume alinde boma.
Mwanaume alinde ngoma. So kwa sababu unajua kuna hizi fracas na nini na nini, so mimi nilienda wapi? Nilienda nikikaa nyumbani, ninaenda kuona news shopping center, unaona? So na niko peke yangu, kwa hivyo tukiamka unaenda kuona news. Ukiamka siku hii unakaa the whole day kwa sababu watu wanakupigana na wafanyi kazi na huko, lakini huko hakukuaga na shida. So mahali nilienda kuona news ni kwa bar. Nikaenda nikachukua, nikapata kuna nyama, nikaweka kanyama, nikakunywa Sprite siku ya kwanza. Siku ya pili nilikuta jamaa wawili na one woman walikuwa wanakaa kwa meza moja, hatuongeleshani. So mimi nakuja nakaa nakula nyama na watch news, nikikuwa usiku naenda wapi? Nyumbani. Kuna siku nilikuja hapo nikakuta anaitwa, nikakuta huyu, nikakuta those guys wako tu hapo, lakini hakuna viti. Mimi sikuwa na mahali ningekaa, so nilienda kwa hiyo kiti yao. Unajua meza sasa, there was an empty space.
Yeah, exactly.
When I went there, mzee akaniuliza, he was driving a Range Rover. Kwa hivyo ni mtu anajiwe, ni watu wanajiwe.
Alikuwa na pesa kiasi.
Mmoja alikuwa na Mercedes na huyu mwingine alikuwa na Range Rover. Huyo mwanamke na sikujua mwanamke ni wa nani, lakini jamaa akaniambia, Wewe kwa nini hukunywagi pombe? Nimekuona hapa almost a week. Why are you not taking beer? Nikamwambia mimi ni mhubiri na mimi sitakagi hii maneno ya hii pombe ya watu ya shetani. Kaniambia wacha mambo zako, kwa hii kitu kuna pombe ya wahubiri. Kamuuliza gani? Akaita waiter, lete ya huyu jamaa. Nikaletewa Tusker Malt ngapi? Tusker Malt mbili. Na mimi juu sasa ni ya wahubiri.
Hiyo ndo Mbona usionje?
Mimi nikaonja, nikaletewa glass, nikaonja. Acha nikuambie, nikaonja ya kwanza, tunakuja watu wawili. Nikaonja ya kwanza, ya pili, ya nne ikakuja. Haya, nikaona sasa maneno iko imeanza kuwa mzuri.
Sawa sasa.
Nikakamata sita. Nikaenda nyumbani. The next day Sita.
Ya kwanza sita.
The next day nikakuja. Nikaona kale kakitu ni kazuri. Na juu sasa ni wao walinunua jana, na wakati huu unajua nimekuambia biashara yangu ilikuwa mzuri sana. Getting 200,000, 400,000 was not hiyo ilikuwa pesa kidogo. Naenda kwa napata tenda ya 1 million. Sio, kwa hivyo hiyo pesa ni kidogo. Walikuwa wanakunywa pombe ya 8,000. Chupa moja sijui ilikuwa inaitwaje, iko na inakaa square hivi, sijui ni yenye ina hizo mawiski, lakini ilikuwa na chupa ya green. The guy alileta hiyo pombe, hakuniletea ya ile yangu, aliniletea glass. Akakuja na glasi nne. Sasa tuko wanne, mimi nikawekewa ile. Lakini jamaa hapo akasema hapana, usimpee hiyo, lakini nilikunywa kidogo. Hii ni kali sana, mletee Lichot. Nikaletewa Lichot kanusu namna hii. Mimi nilifikiria hako kalichot na kunywa tu sita kama vile nakunywaga Tusker Malt. Na nikaletewa na soda ya Coke. Sasa hata ukikunywa unasikia iko sweeter than Tusker Malt, kwa sababu hii nilikuwa nasikia ina taste makojo. Hii ingine Tusker Malt ilikuwa na taste makojo. Nikapika ka kwanza, nikapiga kapili, tukakula. Nikapiga kengine, nika break. Kaanguka hapo. Wakati nilianguka, they didn't know where to take me. Lakini kuna jamaa mmoja hapo alisema, I see this guy coming on these sides. Na kwake ni pale, ni wapi? Na wakati huo ujue my wife had come home. Sasa wametoka nyumbani kwao, wamekuja na sasa amekuja nyumbani sasa. Nilikaletwa saa 4 ya usiku. Just imagine what will happen to my wife na hajaiona nikuwa mlevi.
And worse off, you are servants of God.
Yes. Wacha nikuambie. Akauliza huyu mmemfanya nini? Hapana. Akaambiwa huyu hakuna kitu, huyu ni kulewa. Akauliza kulewa nini? Hapana, hawezi kuwa amelewa. So mimi nikasemekana nilale, asubuhi nifanye nini? Nitaamuka nitakuwa sawa. Asubuhi nikakuwa sawa. Sikukuta watu.
Uliamka kama kila mtu ashaenda.
Walienda, amepotea, bibi amepotea. Sasa nikauliza, ndio sasa nikakaa one week, tukaongea na the same same man alikuwa amenileta huko, Dr. Ng'ang'a. Akanileta akamleta, tukaenda tukamuendea tukamleta nyumbani. And sasa hiyo maneno haikuachia sasa hapo ya ulevi. Si unaona sasa pesa nimeanza sasa kupa zile pesa sasa nakunywa nao sasa nakunywa hizi pombe ya matajiri.
Zinaongezeka sasa.
Unajua kuna pombe ya matajiri na kuna pombe ya mitaro, ya mitaro.
Mambo ya middle class.
Hii mitaro, hii pombe ya mitaro. So mimi nilianza kunywa tu pombe mzuri juu ninafanya kazi, lakini ilifika mahali nikakuwa mlevi, nikaanza sasa ku overdrink. So wakati nili overdrink, unakuta hata kazi sifanyi, na unajua kazi ya kujiandika si kama ya hii kazi ya si kama kazi ya kuandikwa, kwa sababu because it depends on you. Wewe utafute biashara, uservice hiyo biashara na uangalie quality, kwa sababu kama usipofanya namna hiyo utafanya kazi ichelewe na ufanye short work. So what will happen? Unanyimwa biashara. You understand? Kwa hivyo hiyo ndio ili happen. Nilikuwaga na maloan za bank. Kwa hivyo ile rent ika accumulate, silipi loan za bank, what will happen?
Wateja wameenda.
Wateja wameenda. Niliamka siku moja na that is why you have to apologize why you calling me Patrick.
Hiyo jina Patrick naiogopaga sana.
You didn't tell me.
Lenders ndio wanaitaga watu Patrick. Naita Patrick hiyo.
You didn't tell me.
Hiyo. Nisikia siku moja Patrick.
I'll have to.
Do you know, nikaongea kizungu mingi. Unachotwa. When?
Hata umesahau uko na loan sasa.
Mlevi hajuagi. My company ilikuwaga ya 7 million. Ukihesabu machine nini nini, it was more than 7 million. Machine kubwa zile za printing zinatokaga 2 million. Ai, nikaambiwa sasa unachotwa. Nilitoka Donholm mguu, nikaenda mpaka town. Nilichotwa kama nimekalia mawe. Naona kale kwa mashini ka forklift kanainua mashini zako kanaweka ukakienda. Huyo auctioneer alimpatia 2000.
Out of 7 million.
Hapana, unajua yeye ni wa kwenda kuuza. Si yeye aliona tu mimi ndio mwenyewe hapo na niko mlevi na sina namna na sina kitu. Akarudi hivi kwa wale akanipatia 2000. Mimi nilienda tu the nearest pub. Hata sijali walichota. Kwenda the nearest pub, mimi nikaenda kukunywa pombe. In the morning sikuwa, unajua sasa ni makali na vikombe haikuwa imekuja. In the morning nilinyang'anywa the balance na nikapigwa na nikarudi down mguu. Sasa hapo ndio maisha yangu ilifanya nini? Ilisambaratikia. Sasa nikurudi huko. Kazi yangu sasa ni kufanya nini?
Pesa ingi.
Ni kuamka asubuhi. Unaamka asubuhi, hauna mahali ya kwenda.
Na uko na stress ya pesa.
Uko na stress ya pesa, uko na watoto.
Bibi hayuko.
The only advantage is because I don't pay rent. Unaona? Stima imekatwa. So mimi naamka, ninaanza kuzurura kwa wine and spirit. Kuzurura kwa wine and spirit. Nani anaweza nipatia at least kitu nioje? Sasa nikakuwa addict kabisa. Juu sasa nimeanza kupima, kuna tupombe twingine tunatokaga 160 kanapimwa nusu. Hako kapombe kakipimwa nusu unalipa 80 bob.
Ikiwa full 160.
Ikilipa full 160. So mimi nikuamka kwenda kutafuta sasa hiyo pombe. Nikikuta unakunywa, ninaweka katambla. Katambla unajua ni nini? There is that ka small glass, ka plastic. Unakachukua, unaweka kwa mfuko, kanaingia kwa mfuko.
Unakafinya kana kwa
Ukitoka kwa wine and spirit, ukienda kwa wine and spirit ingine, unakatoa, unaweka tumaji tudogo. Una understand? Unaweka tumaji tudogo hapa.
kakae kanaendelea kuisha.
Kana kama kuna kitu we ukinunua ukikuja unanigawia. Si unaona nilikuwa na kitu kangu unanigawia. Sasa ikafika mahali mpaka sasa ninatetemeka, I cannot hata kushika mikono siwezi, kushika kitu hivi siwezi. Sasa ni asubuhi kabisa nikiamka, ninaamka saa 11 kwa sababu I cannot, siwezi kuhold, I cannot survive with nothing, siwezi without it.
You can't survive without.
Ninaamka natafuta glass. Unajua wale watu wamesoma biology wanajua there is some traits of alcohol in urine. Sijui kama unajua hiyo. Inakuja wakati mwingine in breath, ingine inaenda sijui hiyo ma science. Kuna ingine, kuna sasa kuna hiyo trait ya some alcohol, I think it's 2 to 7%. Ukikunywa sana inaenda kwa bladder inakuwa raw. Kwa hivyo nika capitalize na hiyo. Nikajua hii sasa nitakuwa nikiiweka, sitakuwa nikikojoa usiku. Ikifika saa 10 na ikunywa. Alafu ndio niweze sasa kufikisha saa 11, saa 6 wakifungua hizo wine and spirit, kwa sababu rock iko na ninatetemeka kabisa. Sasa nikikunywa ninaangalia saa, wakifungua sasa wine and spirit ninaenda. Unajua naenda kufanya nini na sina pesa? Naenda kufanya hivi. Si wewe ndio unauza wine and spirit. We have a deal. Nitakuoshea
Nyumba.
nyumba sasa hiyo kiosk.
No.
Namba 2 ni kuchotee maji ya kumwaga kwa hizo kwa compound hapo kwa sababu ya vumbi. Na mimi ile kazi ile kitu utanilipa nayo juu hukuosha vyombo jana, si kuna zile uliacha mavikombe hivyo, mikombe ziko na tunusu tunusu tunusu, nichukue kanusu, nichukue kikombe moja, nichukue hizo zote, niwekelee nione kama nitatoa rock. Alafu nikunywe.
Nakuelewesha juu watu wengine waliacha ingine mpaka karibu iko nusu. Hiyo ndio unanilipa nayo. Mtu alikuwa na kampuni worth 7 million na mtu amejenga kwake. Na hiyo ndio kazi ile tabia anafanya sasa.
This how bad
That's how bad it was.
addiction is.
Unaona? From there nikifanya namna hiyo, ninachukua hiyo kakikombe kangu, ninafinya, ninaweka kwa mfuko.
Ukarudisha kwa mfuko tena.
Sasa kazi yangu ni kutoka kwa hii wine and spirit, inaenda hiyo ingine, inaenda hiyo ingine, naenda hiyo jioni inafika.
Kanisa hata ulisahau
Kanisa nilisahau. Kanisa hiyo nilisahau, hiyo maneno nilisahau kitambo. Kanisa ya kanisa nilisahau. Wacha nikuambie Jael, watu wamekufa. Wamekufa. Ni unasikia sijui nani wamepotea macho, sijui wapi wamepotea. Mimi niko hapa unaniona namna hii by the grace of God. If you need a miracle, usiende waambia watu wasifiki miracles. I am one of the miracles.
You are the testimony.
Wakuja uniangalie nikuambie I'm the miracle. I'm here by the grace of God. Siku ingine hapo Donholm watu unaona Greenspan hapo kuna mtaro kubwa. Kuna jamaa hapo alikufa asubuhi. I had a car wash there. Jamaa alikufa,
Ulikuwa bado na car wash pia.
nilikuja nikaweka car wash na hardware.
Hapo kama mama bado yako sawa.
Unajua kuna wakati nilienda rehab. Ako kaportion ka rehab nilienda nikaweka hardware na nikaweka, Mungu ananibarikigi, Mungu ananipenda sana. Nikapata pesa nikaweka hardware. So
Hapo tayari ulikuwa umeshapoteza ile printing hub ya town.
hiyo ilipotea, already imepotea, lakini naturally I'm a printer. Kwa hivyo tukikutana na wewe utanipatia kazi ya printing. Lakini nilibaki na mashini moja inaitwa Gazette na 211. Hiyo nilibaki nayo iko town sasa hii, hata ndio natumiaga kufanya kazi nayo. Juu hiyo hakuchota, before wakuje wachote nilichukua zile mashini lighter nikatoa kwa ofisi. Hizo zizo kubwa zingechukuliwa na forklift ndio alibeba. So jamaa moja hapo Greenspan hapo alianguka kwa mtaro akakufa. Una understand?
Juu ya ulevi.
Akakufa, kulinyesha sana, alikuwa mlevi sana, akaanguka hapo akakufa. Sasa wakati alikufa, mimi watu walisema ni mimi. Watu walikuja hapo wakajaa kuangalia kama ni mimi. Lakini jamaa mmoja anaitwa governor, anauzaga gas hapo. Ndio alikuja akanichukua kichwa hivi akaona si mimi. Dakika hiyo hiyo mimi nikakuja. Nikamwambia mnasema nimekufa kwa nini? Akaniambia Maina, wacha hii pombe. Unaona huyu amekufa, wewe sasa ndio tutazika. Hai, kitu
Kuingia ndani sasa.
ikaanza kuniingia. Nikaona kweli ni ukweli mimi na vile nime juu kuna wakati mwingine pia hapo tu hapo karibu na shule inaitwa Apron, as you go to Donholm, kuna manhole niliingia na ikanifika hapa kama kumenyesha.
Uliingia ndani.
Niliingia ndani saa 11, niliingia saa 8 nikatolewa saa 11 asubuhi na jamaa wa pikipiki. Ninaingia mpaka hapa, alafu unaona nini hapa tu ndio ilifanya nisiingie, kuingia mpaka hapa hivi.
Na umelewa.
Sasa ninasikia watu maji inakuja pu inanipiga, ninaona ninaenda. Jamaa wa pikipiki hapo ndiye alinitoa. Nikatolewa hapo. Na huyo nasema huyu anaitwa governor, huyo tunaita governor huko Donholm ndiye alinitoa. Alikuwaga na kapikipiki alikuwa anapeleka sijui nani, akaona mtu akiwa hapo, ndiye alinipeleka nyumbani. Kwenda nyumbani nimejaa sewage. Sasa watoto wakienda shule nafungua mimi kama nimejaa sewage. Ninapigwa, mama akaniambia hapana, simama hapo. Anachukua karai, ananipiga na maji, yote inateremka huko chini. So hiyo sasa ya huyo alikufa huko ndio iliniumiza sana.
Na ni mtu ulikuwa unajua ama uko?
Simjui, lakini ni jamaa tu alikuwa, mimi nilimuona tu ametoka hapo ametolewa.
Ulijiweka tu kwa kiatu chake.
Nikaona sasa mimi ndio sasa next kwenda. Yes, kuna swali lingine kutoka hapo sasa.
Sasa ni vipi ulikuja ukabadilika? Bado uliendelea baada ya mtu kuaga ama uliamua sasa wacha nibadilike?
Siku moja my sister died. My step sister.
Unajua sisi wa Kikuyu,
Hapo ulikuwa tayari umeshaendelea endelea.
nimeenda kabisa sasa, already niko rock bottom. My sister died. Sisi wa Kikuyu, brother ya babako, watoto wake ni your brothers and sister. So we lost one of them. Na they were two na hawakuwa na brother, so she used to call me a brother. Wakati tulikuwa tunafanya mazishi, I was to become the master of ceremony. Alikuwa anazikwa Lang'ata. Nikasemekana mimi nitakuwa master of ceremony na nitasoma eulogy. Asubuhi, na alikuwa anatoka Kenyatta University, hiyo ya Kenyatta, mochari ya Kenyatta University. Tukasemekana tukutane pale also. Mimi asubuhi niliamkia makojo, nikaendelea vile nafanyaga. Ikafika saa ngapi? Saa 4 kama sijaenda mochari na ama sijaenda huko mazishi. Nilifika hapo saa kitu saa 5 Lang'ata. Wakati nilifika niko mlevi kabisa. Juu alikuwaga mkulino, mimi nikienda tu mahali kuna nilikaona mkulino moja kwa mazishi. Mimi nikaenda nikakaa kwa mazishi kwa hiyo mazishi ya hiyo ilikuwa na mkulino. Nikakaa. Nikasikia sasa mwili iende kwa sasa ipelekwe kwa shimo. Nikaangalia ile funeral program iko hapa, huyu wanazika si mkulino. Nikauliza yule hiyo mama tulikuwa na yeye, na mbona mmetoa Wanjiru kilemba? Akaniuliza, "Wanjiru mgani? Huyu hata si Mkikuyu." Kumbe ni mimi nilienda mazishi different. Nikaambiwa mazishi yake iko wapi? Wale wakulino wengi ndio wale wako huko. You understand? Mimi nikakwenda hapo nilikuta amezikwa. Sasa hebu imagine that embarrassment ya familia ya nani, na mpaka sasa unaenda mazishi mpaka watu wamezi, na wewe ndio ulikuwaga master of ceremony.
Umepewa cheo yenye hukutimiza bado.
Si unaona? So there are very many things walevi wanafanyaga mistake wanafanyaga na wanaletwa a lot of people down. Na mimi wote nimemlet down, naomba nisamehe. But people understand.
Yeah, exactly.
People understand. We have to understand them kwa sababu si kupenda kwao. Yes.
So kutoka hapo ukabadilika ama?
Hapana. In one morning, my wife alikuwa anapanda stairs za juu. Mtu alikuwa ameweka bao iko na msumari. Alianguka akakanyanga msumari ikapita ikaingilia hapa. Unaona? Wakati mimi niliitwa nikaambiwa mama amekanyanga msumari, kitu ya kwanza ilipiga akili, sasa huyu anakuwa mgonjwa, pesa itoke wapi? Hata si kuuliza ati ni nini, juu ameumia lakini sasa pesa ya kupeleka hospitali iko wapi?
Ameumia kivipi ama hali iko namna gani?
Nikampeleka hospitali, tukaenda na yeye mahali hospitali, but ilisemekana lazima apigwe picha, unaona, apigwe picha. Akipigwa picha, alafu sijui pesa ya nini ya kufunga fracture, alikuwa na fracture. Mimi nilienda niliona ule mtu anaweza nisaidia ni the Dr. Ng'ang'a who took me there. Nikaenda kwa ofisi yake anakuwaga nayo pale Donholm. Nikaenda hapo nikamwambia vile mama vile bibi amekuwa, akaniambia yeye anisaidie, nimekuwa mlevi na nimemlet down, he will not help me. Lakini nikitoka aliniambia, "This is the last chance I'm giving you." He gave me 6000. Lakini wakati nilikuwa naenda nyumbani, mimi nilikuwa nimefika mwisho. I wanted to commit suicide. Nikajiuliza, the best way to commit suicide professionally, mtu professional anaweza commit suicide aje?
Without embarrassment.
I die a honorable death bila watu kujua ni mimi nimejiua, ati watu usemage mimi am a coward. Hiyo pesa ilikuwa ya kununua dawa juu alikuwaga na 4,000. Nikaenda nikampatia, nikanunua dawa na nikampeleka nikampatia balance. Unajua sasa hii mimi nataka kujiua, sina haja na pesa. Nilienda nyumbani, nilienda nikaweka, kurudi nikakumbuka I need my identification ndio watu wajue nani huyu amejiua nini, nani amejiua nini.
Huyu nani?
Kwa hivyo niandike jina yangu and the contact persons.
You understand? Nikarudia kitambulisho sasa. Kurudi kwa kitambulisho, si kuna wale watu walikuja kuona mama. Walinicongratulate sana. Wakaniuliza, si unaona nyumba ni mwanaume, si unaona vile umesaidia huyu mama, kama isipokuwa ni wewe umefanya hivi, umetafuta pesa, umepeleka hospitali, congratulations. Nikaona oh, kumbe mimi ni wa maana.
Ni wa muhimu sana.
Nikakaa nikajiuliza, nikasema hapana. I went to sleep and that is the last time nilikunywa pombe. It was in 2020. Na hapo ndio niliacha mambo ya pombe kabisa, ni completely.
Wow. Kabisa, completely. So right now you are almost 4 years strong, alcohol free.
Niliacha 2020, starting of 2020. Yes.
So thanks so much, Maina. Your story is it's so interesting and at the same time it is inspiring. So nimeshukuru sana. Thanks so much.
Karibu sana.
Shukran.
Thank you.
To my viewers, this marks the end of today's episode. As always, I'm your host, Jael Msumba, and always keep it locked to this channel. Till next time, bye-bye.